Nitakuwa na kichaa nikibishana na Baba Levo, nimemlea. Ni maneno ya Shilole, ambapo kwa mara ya kwanza Shilole ameweka wazi kuhusu tetesi za kwamba hayuko sawa na Baba Levo, ambapo anasema hana tatizo naye, wako sawa na atakuwa kichaa kabisa kubishana na Baba Levo kwa sababu amemlea mwenyewe. Katika interview ambayo ilifanyika baina ya Shilole pamoja na waandishi wa habari, ndipo ambapo Shilole aliweza kudai kwamba yeye hamna kitu chochote kinachoendelea baina yake pamoja na Baba Levo. Kwa mujibu wa Shilole anadai kwamba na Baba Levo hatuna ugomvi, ni yeye tu ameamua kuandika vile kwenye mitandao, ni yeye tu na akili zake, si mnamjua Baba Levo na mnamjua sasa, ni mtu na akili zake, ni yeye. Hivi mimi nawezaje nikabishana kwanza kugombana na Baba Levo ambaye nimemlea? Si nitakuwa kichaa, ila ni yeye kaamua kuandika vile na akili zake, huku akikazia kudai kwamba akili zilizomtuma Baba Levo kuweza kuandika vile mtandaoni ni kutoka na akili zake wote wanazomjua, hivyo yeye hawezi kugombana naye na mtu ambaye amemlea mwenyewe toka akiwa mdogo mpaka sasa, na akidai kwamba hawana ugomvi wote na wala hawezi kubishana na Baba Levo kwa kuwa alimlea mwenyewe, na kama atajaribu kubishana nao basi atakuwa ni kichaa. Kwa mjibu wa Shilole anadai kwamba nitakuwa na kichaa nikibishana na Baba Levo, nimemlea mimi mwenyewe, alafu nije nianze kubishana, naanzeje kubishana na Baba Levo ambaye nilimlea mimi mwenyewe? Aliweza kuzungumza Shilole ambaye aliweza kutia neno kutokana na kile ambacho aliweza kukiposti Baba Levo kilichokuwa kinahusu yeye Baba Levo na Baba Levo, Esha Buheti pamoja na Shilole, ambapo aliweza kudai kwamba Esha Buheti ndiye anaweza kupika vizuri chakula cha Marekani, lakini Shilole kazi yake hawezi kuendelea kuwahudumia Watanzania tu, kwa kule Marekani hawezi kuwahudumia, na ndipo ambapo wengi wakahisi pengine hawako sawa baina ya Baba Levo pamoja na Shilole, na ndipo alipojibu kwamba hawako tofauti, hawana ugomvi wala hakuna tofauti zozote, ila ni akili zake Baba Levo zilizomtuma kuandika vile mtandaoni.